Karibu.
Kwa majina anaitwa Mufti Isa Limao kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya Newala, kijiji cha Chiunjila, kata ya MCHOLI 1.
Ndio, karibu sana. Kubwa tunataka uweze kutuambia katika kitongoji chenu changamoto zipi ambazo zina wakumba zaidi?
Katika kitongoji chetu tuna changamoto kuu mbili. Barabara inayopita mpakani hapa haieleweki, yaani mazingira yake ni mabovu, hata katika wakati wa usafiri na kipindi cha mvua barabara inateleza sana. Na changamoto ya pili inayotukabili katika ukanda wa kwetu ni mifugo. Mifugo wa Mang'ati wa Masai wanatoka huko sehemu mbalimbali, yaani sehemu mashamba yetu sisi ndo wanafanya sehemu ya kulishia mifugo yao.
Unaiambia nini sasa serikali?
Na kuambia kuhusu serikali, serikali tunaomba sana wazingatie au watupe sapoti kuhusu barabara yetu ili usafiri uweze kuwa sawa, na wastopishe mifugo wanaokuja na mifugo katika mashamba yetu, sababu ni kero kwetu. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Faki Mohamed Faki, natoka mkoa wa Mtwara, wilaya ya Newala, tarafa Mkunya, kata ya MCHOLI 1, kijiji cha Chiunjila.
Asante. Una changamoto nyingi hapa katika kitongoji chenu, zipi ambazo zinakukera zaidi ndugu yangu?
Asante sana. Kero ya kwanza, mwenzangu pale ametangulia kuongea. Kero ya kwanza ni Wamang'ati wanatusumbua, kwanza naharibu barabara. Kero ya pili, tuna barabara kutoka kijijini petu kuelekea Katani, bado haijaeleweka mpaka leo hivi.
Katani wapi?
MCHOLI 1.
Na kero nyingine?
Kero nyingine ya pili au ya tatu na ya mwisho, tuna maji hatupati kwa usahihi.
Ombi lako ni nini sasa katika hizo kero ambazo umeziwasilisha?
Ombi langu kuu, serikali watusaidie asilimia 99 tupate hivyo vitu ambavyo tunaviongea hapa, watupatie kwa wakati.
Shukrani.
Asante sana.
Naongea na Khairu Isa Limao kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya Newala, kijiji cha Chiunjila. Kero zinazotukabili katika kijiji chetu cha Chiunjila, mojawapo tukianzia na swala la umeme. Umeme umekuwa ni kero sana kwetu, unakata mara kwa mara. Vile vile elimu, tumewekewa sekondari, pia tunahitaji tuwekewe na shule ya msingi hapa ili watoto waweze kusoma vizuri shule ikiwa karibu. Ili swala la elimu naliongelea kwa sababu shule ya msingi iko Chianga hapo. Chianga muda wa kifuku kuna maji yanakatiza pale, watoto wanashindwa kwenda njia ambayo imenyooka kwa kuwakwepa yale maji. Hivyo tunaomba serikali tuangalie katika swala hili. Swala lingine kuhusu swala la barabara, barabara yetu ni chafu sana. Tunahitaji serikali pia ituangalie katika upande huu, watuwekee barabara ambayo iko sawa. Barabara kifusi tulichowekewa kinatereza sana. Tunaomba tubadilishe hiki kifusi tuwekewe kifusi kingine. Asanteni sana.
Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bashir Rashidi.
Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Bashir Rashidi maarufu kama Temba. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Chiunjila.
Ndio mwenyekiti, kuna changamoto ambazo wananchi wako wameweza kuwasilisha. Kuna changamoto barabara, maji, umeme. Hizi changamoto zote na changamoto nyinginezo zimeshafika katika ofisi yako, na kama zimefika, jitihada zipi ambazo mnazionyesha kama serikali ya kitongoji?
Ndio. Nashukuru kwa hilo. Ni kweli jitihada zinafanyika. Changamoto zote tunazipokea. Kikubwa tunaomba hilo jukumu lipo serikalini.
Lakini we mwenyewe kama mwenyekiti sasa, hususan kwenye changamoto ya barabara, ushalibeba ili jambo na kuweza kulifikisha kwa viongozi husika?
Nashukuru pale tumelibeba na hata kujishiriki tumejishiriki, na mheshimiwa diwani ili analijua.
Kuna changamoto ambayo imetoka kutajwa hapo, Wanafunzi wanapita barabara ambayo muda Wa maji mengi wanashindwa hata kutembea kwenda shuleni.
Ndio. Ndio, ndio,
Wewe kama mwenyekiti na wanakijiji wako mmefanya jitihada gani kuhakikisha mnatatua hii changamoto
ndio. Tumeiomba serikali kupata shule ya msingi hapa kijijini.
na mmefikia wapi?
Kwa hatua ya kwanza jibu tumejibiwa ndio. Ndio.
Na bado mupo katika utekelezaji.
Tupo kwenye utekelezaji. Ndio.
Haya, unawaambiaje sasa wananchi wa kitongoji chako kwa ujumla? Changamoto zipo na unazifahamu na umesema serikali zinafanyia kazi.
Ndio.
Nini ambacho unataka kuweza kuwaambia wananchi?
Wananchi wangu napenda kuambia wasio na wasiwasi, changamoto zinafika, bado zinafanyiwa kazi.
Shukran sana.
Nashukuru kweli.